Kibenge TV.
Kwa nini hakukubali?
Tunakuwa na jambo la pili, hii ripoti Mapping, rapport Mapping ambayo inatetewa na Dr. Denis Mukwege, huyu wa Prix Nobel, na sisi President Martin Fayulu. Na hapa Uvira mimi nilifanya manifestation mingi sana ambayo tuliomba Felix kwamba tufanye yeye tuwe na hii tribunal penal international kusudi hawa watenda maovu wote wapate kuhukumiwa na sheria.
Ndio.
Lakini Felix hakukubali.
Kwa nini hakukubali hilo swali?
Ni kwa sababu anatumikishwa na wale watenda maovu. Mwezi wa 10 kwa mwaka wa 2020, Monseigneur wa évêque wa hapa Uvira, Monseigneur Sebastien Muyengo wa hapa Uvira alikuwa Kinshasa. Aliambia Felix ya kwamba kinacholeta vita huko kwa Haut Plateau ya Uvira, Fizi, Mwenga ni hii traitement spécial ambayo unaifanya kwa Wanyarwanda dhidi ya Wakongomani. Kama unaacha haya, nafikiri ya kwamba Wakongomani watapata amani. Felix hakumkubali.
Kwa nini hakumkubali?
Nasema ya kwamba ni kwa sababu anatumikishwa na watenda maovu.
Hao watenda maovu na wasema unaweza ukawajua ni wakina nani?
Wanajulikana. Angalia namna gani jeshi letu kwa leo linavyokuwa. Jeshi letu linavyokuwa linakuwa na watenda maovu wa uaji. Wale wote walioua Wakongomani. Angalia kama vile Makanika. Makanika si ni jeshi ya Kongo. Ni askari wa Kongo. Lakini ni vitu gani anafanya huko kwa Haut Plateau ya Uvira, Fizi, Mwenga? Ulisikia wakati walifanya hata hii nani ya Nairobi, walifanya manégociation kwa tarehe tangu tarehe 20 hadi tarehe 25 za mwezi wa 4 hapo kwa Nairobi.
Ndio.
Baada ya Felix kuingia ndani ya Eastern Africa Community, wa baba zake walimwambia kwamba afanye negotiation na wale watenda maovu M23 na hawa watu wa Makanika wote, hawa wa Android,
What? Ndio. Aliwaitisha pia viongozi wa ile makundi kundi ya washika silaha wa porini wakafanya maongezi Kenya.
wale washika silaha ya porini aliwaita ni Wanyarwanda tu, ndio aliwaita Nairobi. Na alipowaita kwa tarehe 24 za mwezi wa 4 katika serikali yetu, kwa arme yetu, walisahihi mkataba ambao ulipatia Wanyarwanda régiment 9. Kongo tunakuwa na régiment 47 nchini yetu Kongo.
Ndio.
Tunakuwa na régiment 47, na kwa zile régiment 47 waliwapatia Wanyarwanda régiment 9. Na kwa Uvira, Fizi, niseme Wafuliru sijui wanakuwa na régiment moja tu, wengine Wabembe, Wanyindu hawana hata, lakini Wanyarwanda wanakuwa na régiment 9.
Kenda. Kwa nini waliwapatia zote hizo?
Ni mazungumzo ya Nairobi, kwa sababu nimeshakwambia kwamba kwa tarehe 11 hadi tarehe 12 za mwezi wa 7 wa mwaka wa 2019 Felix alikubali kwamba atawaingiza wote jeshini na atawasamehe.
Ndio.
Matokeo ni yale.
Kwa hiyo unajaribu kusema kwamba siasa anayoifanya Felix Antoine Tshisekedi sio sahihi kwa serikali yetu ya Kongo.
Nafikiri naonekana wazi.
Lakini
Ikiwa Kabila kweli alikuwa ameshapana nchi na yeye Felix amechukua madaraka, ikiwa alikuwa na moyo mzuri wa kutumikia nchi yetu ya Kongo, nitakuuliza swali, sijui kama umeshawahi kulima. Umeshawahi kulima? Umeshawahi kulima shamba?
Mimi kwa mkulima sijawahi, mheshimiwa.
Mimi ni mkulima mkubwa sana.
Ndio.
Ninakuwa na mashamba makubwa sana, nalima. Sasa nitakuuliza, wakati wanakupatia shamba, ndani ya shamba hiyo mnakuwa miti mingi, mnakuwa miba mingi, sijui mnakuwa majiwe. Utafanya nini ndani ya ile shamba?
Utang'oa vyote
Utangoa ile majiwe, utayatoa, unaitia pembeni, unakamata ile miba, unaingoa, unaichoma, ndipo sasa utapanda mmea wako ili ile mmea iote vizuri.
pembeni. Ndio.
Je, unaweza panda karanga, mahindi au sijui muhogo ndani ya shamba inayokuwa na miba, inayokuwa sijui na majiwe? Je, ile mimea itaota? Je, kwanza utaweza kuipanda? Hautaweza, kwa sababu ile mimea ile miba itakuwa inakuchomeka wewe mwenyewe, unavuja damu na utapata tena nguvu ya kulima.
Ndio.
Ndiyo maana ndilo jambo ambalo Felix angelipasha kufanya. Nchi yetu, serikali yetu inakuwa na miba mingi, inakuwa na majiwe mengi, inakuwa na vikwazo vingi sana.
Ndio.
Ndiyo maana sisi President Martin Fayulu alimwambia kwamba tufanye kwanza réforme. Kwa réforme hizi ilikuwa ni kulenga Tutoe ile miba tuichome, ile majiwe tuichie kando, ile miti tuikate, ndipo tupande karanga, tupande mihindi, tupande muhogo na Wakongomani watapata chakula. Lakini yeye alikataa. Sasa ile mimea, ile majiwe imezuia mimea siote, ile miba imemchomeka yeye mwenyewe, na hivi sasa nakwambia kwamba ameshachanganyikiwa.
Vizuri. Umoja wa Mataifa unapinga ubaguzi wa kabila, rangi, lakini mambo hayo hapa kwetu Sud Kivu yapo na ni makubwa, na hapa kwetu Kongo hampendi watu wa kutoka East Africa, Wakongomani hampendi watu wa kutoka East Africa. Ni kwa nini?
Nitakwambia kwanza ya kwamba nchini mwetu Kongo hatuna ule ubaguzi wa rangi na kabila, hatuna. Kwa sababu kabila za Kongo zinapendana. Hapa mjini Uvira kunakuwa kabila kubwa kubwa, Wafuliru, kunakuwa Wavira, kunakuwa Wabembe wanaishi hapa, kunakuwa Washi wanaishi hapa, kunakuwa Warega wanaishi hapa.
Na Warega pia. Ndio.
Karibuni Wakongomani wote, hata Wakasai wako hapa, Waluba wako hapa, watu wa Bandundu wako hapa, watu wa Kinshasa wako hapa. Umeshasikia Wafuliru au Wavira wanakamata mpanga asubuhi wanaenda kukatakata Wabembe? Umeshasikia? Watu wanapendana. Yale mambo yanaletwa na wafanya siasa
Na wafanya yani watu kama nyinyi
wenye hawana akili timamu, wasiopenda nchi yao na kusema kwamba hatupendi. Je, namna gani tutakubali kwamba wageni ndio wadhibiti nchi yetu na sisi Wakongomani tuendelee kukosa chakula, tuendelee kukosa usalama? Je, inawezekana? Wakati yeye Felix anaenda kwa Eastern Africa Community, yeye alibeba project gani kwa Eastern Africa Community? Sisi Wakongomani tunakuwa na project gani ndani ya Eastern Africa Community? Lakini wale watu wa Eastern Africa Community wao wanaleta biashara vyao nchini mwetu Kongo, watachuuza nchini mwetu Kongo.
Ndio.
Lakini sisi Kongo tunabeba nini kwao? Tunabeba nini Rwanda? Tunabeba nini Burundi? Tunabeba nini Tanzania? Tunabeba nini Kenya? Wewe mtu mmoja ukishachukua passport yako kama hii yangu, unachukua passport yako kwa Eastern Africa Community, na ndiyo matatizo yale ambayo tunakuwa nayo kwa viongozi.
Kwa hiyo haikuwa na maana yoyote Kongo kuingia kwenye East Africa.
Maana ya kwanza ya sisi Kongo kuingia kwa Eastern Africa, nimesha kuambia Felix alikuwa hajamaliza mwezi akiingia ndani ya Eastern Africa Community, wakamuita aongee na mabandia wa M23.
Ukimaanisha kwamba viongozi wa East Africa wanatawala serikali ya Kongo.
Viongozi wa Eastern Africa, unajua kwamba ule kiongozi wa Kenya ndiye pare politique, ndiye baba wa siasa wa Felix, ndiye waliunda mbinu zote za Felix na yeye Kamerhe kwa kuangusha, kwa kuangamiza Kongo. Kwa sababu gani asiendelee kuangamiza Kongo? Kwa sababu Kongo inakuwa ni nchi ambayo inakuwa ya maendeleo barani yote ya Afrika. Tunakuwa na maji, tunakuwa na mito mikubwa ambayo inaweza kuleta umeme kwa Afrika nzima.
Ndiyo.
Tunakuwa na chakula, tunakuwa na vitu vyote ambavyo vinaweza kuleta maendeleo kwa Afrika yote nzima na kwa nchi yote nzima.
Ndiyo.
Lakini hatuna wale watu wanaokuwa na akili timamu, wanaokuwa kweli wanakuwa na nguvu za kutengeneza hizi resources za Kongo zote, kuifanya kuwa tajiri, kuwafanya kuwa utajiri wa Kongo. Ndio maana wale wanaokuwa nje ya nchi ndiyo wanaprofite, ndiyo wanaona uzuri wa nchi yetu, na sasa wanapitia, waishaona udhaifu wa Felix, kwa sababu kiongozi wa nchi hawezi kuwa wa angani. Si unaona Felix anaishia angani, iko ndani ya ndege leo, sijui iko Rwanda, kesho iko Burundi, kesho ingine sijui iko wapi.
Mara ya mwisho Mara ya mwisho rais aliongea kwamba safari zake zimeletea Kongo pesa kubwa sana. Hilo swala ulikubali?
Nilitaka na wewe unijibu wewe mwenyewe. Tuko hapa Uvira.
Sipo katika siasa, nyinyi wanasiasa ndio mnajua nchi inatembeaje.
Haiko kusema mfanya siasa. Sio wafanya siasa tu ndo wanaishi nchini Kongo. Wewe uko mkaaji hapa Uvira.
Ndio.
Je, hapa Uvira tunakuwa na maji? Je, hapa Uvira tunakuwa na umeme? Je, hapa Uvira tuko na barabara? Watoto wanasoma namna gani? Nimefika hapa kwa masomo, hapa juu kwa masomo. Wanapanga wanafunzi namna gani? Kila mwanafunzi mwenyewe hajalipa, wenzako wako wanafanya interrogation, mwanafunzi hajalipa, wanamgeuza. Yeye anaangalia ngambo moja, Anaangalia kibambazi, na wale ambao wameshalipa ndio wanaangalia tableau.
Anaangalia kibambazi.
Hawatawafukuza. Lakini inakuwa nini? Yale yote yanaletwa na Felix. Sasa ikiwa safari za Felix zimeleta pesa nyingi nchini Kongo, tumeona mabadiliko gani? Kweli naweza kukubali kuwa pesa nchi hizi safari za Felix zimeleta pesa nyingi, kwa sababu nimemwona Felix kila wakati anabadili manguo mazuri, ameshanenepa sana.
Ndugu mtazamaji, Mheshimiwa,
Sijui ameshanunua nyumba Ulaya, sijui ameshakuwa na nini ambaye na yeye alikuwa hana chochote. Na zile pesa zote tumeona zimeishia muwizi, uwezi wamezikamata, wamezipora wale waliofungwa, na kisha miezi miwili anawaachilia rafiki zake kwa sababu wanampatia kidogo. Na ni hivi tunaweza sema kama pesa zile zimekuja lakini zinaishia kwake. Lakini kwa Wakongomani hakuna chochote ambacho tumeisha kukiona.
Unajua Mheshimiwa, mpaka sasa Wakongomani hawamwamini Fayulu kuwa anaweza kuja kuikomboa Kongo siku moja, maana kila rais anayeingia anatuangusha. Wewe una kitu gani cha kuwaconvince watazamaji wangu? Na hapa soon tunafanya sasa hivi tutakuwa kwenye itigata ya kuchagua. Una kitu gani cha kuwaconvince watu kuwa Martin Fayulu anaweza kaitawala nchi yetu ya Kongo vizuri na akatufanyia kile ambacho raia tunataka?
Nafikiri unaposema kwamba Wakongomani hawamuamini President Martin Fayulu unawasemea uongo. Na ningekuomba uwaombe msamaha kwa sababu unasemea Wakongomani uongo. Wakongomani wote wanajua ya kwamba mtu ambaye anabaki kwa wafanyasiasa leo wa kusaidia Kongo ni President Martin Fayulu Madidi. Angalia namna gani nchi yetu imezorota. Tulipokuwa katika uchaguzi, uchaguzi umepita, amechaguliwa, lakini wameweka Felix, hakubabaika. Wamefanya hii ambayo tunasema etat de siege, wamefanya hii wanasema etat union sacrée. Watu wote wameingia ndani, wakina sijui sitaki kuwasema hao wameingia ndani. Lakini President Martin Fayulu amebaki yeye mwenyewe. Kinini kimebadilika? Je, umemuona naye anaenda anachukua pesa, sijui anafanya politiki ya usiku? Ni yeye peke tu, ni sisi tu SD ndio tunakuwa na haya maneno ya kutetea Wakongomani juu ya etat de siege. Ni sisi tunasema, nimekuambia watu ambao wameuawa. Ni sisi tunafanya maandamano juu ya kutetea Wakongomani. Ni sisi tunasema tuna denoncer, tunasema mambo yote wazi. Unafikiri sisi hatuna haja ya pesa? Unafikiri sisi hatuna haja ya kutawala? Kwa sababu gani hatukubali zile pesa? Kwa sababu tunakuwa na moyo wa kusaidia Wakongomani. Ndiyo maana tumeshaona namna gani Felix ameshatufezeresha sisi Wakongomani wote. Tumeshaona namna gani Felix ameshashindwa. Tumeshaona namna gani Felix amepatia utawala au wabandia wote ambao wamewaua Wakongomani. Na haya mambo ambayo wanayafanya ni kwa kuogopa uchaguzi wa 2023. Kwa sababu Felix yeye mwenyewe anajua kwamba hakuna mkongomani wa akili timamu ambaye anaweza akamchagua. Ndio maana unasikia anachia watu kwa Cour constitutionnelle, anawabadili, anapigania achie watu kwa CENI wawe ni watu wake, anachia watu kwa justice ili waone kama wanaweza wakamtangaza kimagendo kwa nguvu. Lakini sisi tunaita Wakongomani ya kwamba ule mchezo wa 2018 hautakuwa tena.
Vizuri.
Wakongomani tuungane, na zaidi ya yote ninaomba Wakongomani tutumie hii katiba yetu kwa article 63 ambayo inasema hivi kwamba kila Mkongomani, inasema hivi kwa Kifaransa, tout Congolais a le droit et le devoir sacré de défendre le pays et son intégrité territoriale face à une menace ou à une agression extérieure. Kwa sasa nchi yetu tunakabiliwa na hii agression extérieure. Tunakabiliwa na uongozi mbaya wa Felix. Wa kujitoa mwa hii hali ni sisi Wakongomani wenyewe.
Kwa hiyo unatuomba tushike silaha kama wanajeshi?
Siombi tushike silaha kama wanajeshi. Wakongomani wa civilian wanakuwa na silaha kubwa kuliko hii silaha ya wanajeshi. Tutakaposimama tunasema kwamba huyu Felix hatumtaki. Na haya mambo yote ya Rwanda, wao unadhania kama vile Wakongomani tumefanya, ingelikuwa tukusimama. Kama Rwanda imeshamaliza askari wetu, kama Rwanda imesha kutumaliza, lakini hili jambo ambalo tumelifanya kwa Kinshasa kwa tarehe 3 za mwezi wa 5.
Ndiyo.
Hili jambo ambalo wandugu zetu wamelifanya kwa Goma, na sisi tumefanya hapa Uvira. Tayari adui ameogopa, ameona kwamba nchi si ya Felix, nchi ni Wakongomani.
Ndiyo.
Na ndio maana hatuwezi kukubali ya kwamba Felix aamuke tu anaenda na anasahihi mikataba na wanawabandia.
Kuuzisha nchi yetu hatuwezi kumkubalia. Mfano mkubwa ni hapa kwa commune ya Minembwe. Tarehe 28 uliona Minembwe, Azarias Ruberwa alienda kushimika Mnyarwanda kwa commune ya Minembwe. Na yeye Felix akasema kwa mwezi wa 10 kwamba ile commune ya Minembwe haitatumika. Je, unajua kama leo commune ya Minembwe inatumika kama vile government ya Congo?
Serious?
Commune ya Minembwe inatumika leo kama vile serikali ya Kongo, inatumika kama vile government ya Kongo. Na huko inakuwa na wamefungua benki hapa jana jana mwezi wa 4 tarehe 17 wamefungua benki. Minembwe ambako kunakuwa vita, ile benki itafanya kazi gani huko? Ni kusema ya kwamba je, mtu ambaye anaitwa rais anaweza kusema kwamba hii kitu haitatumika, mimi nakataa isitumike, lakini ile kitu inaendelea kutumika.
Hatufahamu mpaka sasa.
Ni kwa nini? Kwa sababu wale nao hawamfahamu na anatumika pamoja na wao.
Labda nikuombe kitu kimoja mheshimiwa, kabla sijafunga kipindi hichi pamoja na wewe. Kitu gani kitatuaminisha kwamba maneno yote tunayoyaongea sio kampeni za mwaka 2023?
Kwa nini nifanye kampeni ya mwaka wa 2023?
Ndio maana nataka utuaminishe.
Je, Wakongomani wao wenyewe hawaoni hali ambayo tunayoipitia? Je, askari anayekuwa wa kulinda mtu hapa Uvira tumesema polisi imeua watu. Je, askari polisi ambayo iko censé kuwakinga wakongomani na mali yao anaweza kuchukua silaha akampiga mtu mkongomani ambaye si mwizi, akampiga risasi na akakufa? Kwa sababu gani? Je, tunaweza ishi kwa nchi hii ambayo hatuna maji na tunakuwa na watawala? Je, tunaweza ishi kwa nchi hii ambayo hatuna umeme? Na ninasema ya kwamba nchi yetu ya Kongo, nafikiri kwamba tunampatia Mungu kazi kubwa sana. Mungu anatumika double, anatumika double nchini mwetu Kongo kuliko jinsi anavyotumika nchi zingine. Kwa sababu nchini mwetu Kongo maji inapoenda wanasema Mungu atusaidie tupate maji. Moto unapoenda tunasema Mungu tusaidie umeme urudi.
Ndio.
Mvua ikishanyesha Mungu tusaidie mulongwe isijae. Hapa nilisikia mfanyasiasa mwingine alisema aseme tuombe Mungu atusaidie watujengee barabara. Unasikia ile akili? Je, kujenga barabara ifo Mungu atusaidie, kuleta umeme Mungu atusaidie, kuleta maji Mungu atusaidie, mulongwe sijae Mungu atusaidie. Na wakati wanaiba pesa hawamwambie Mungu. Haiombi kuleta maji Mungu atusaidie, ni Wakongomani yule ambaye anatumika kwa ile maji kutumikisha akili zake kusudi Wakongomani wapate maji. Na haya yote yanakuwa kwa sababu wale ambao wanaendesha wanakuwa na vitengo vile vyote ni watu wasiokuwa na dhamiri safi, ni watu wasiopenda nchi yao, ni watu wasiopenda Wakongomani. Ndio maana tunahitajika kuwa na mwanaume kwa kichwa ya nchi, kama vile Burundi inakuwa na mwanaume kwa kichwa ya nchi, kama vile Tanzania ilikuwa na mwanaume Dr. Pombe Magufuli, Mungu tena alaze roho yake mahali pema.
Mahali pema. Ndio.
Tuliona sisi wenyewe, sisi sote tuliona namna gani Tanzania iliheshimika, namna gani Burundi iliheshimika wakati ya Peter Nkurunziza na leo wakati ya Ndayishimiye, kwa sababu nchi zile wanakuwa na wanaume kwa kichwa cha nchi. Angalia nchi kama vile Botswana, nchi kidogo, lakini namna gani leo inakuwa iko nchi modèle kwa gouvernance, kwa sababu nchi ile inakuwa na mwanaume kwa kichwa cha nchi. Sisi Wakongomani tunadharaulika, tunauawa kiholela kwa sababu hatuna mtu kwa kichwa cha nchi. Nimesema kuwa Kongo leo tuko kama vile msarani, nchi yetu inakuwa kama vile msarani ambao kila mtu anaweza kuingia, ananyamba mahali anapenda, anakojoa kwa anapenda, kwa sababu hatuna viongozi.
Na viongozi ambao tunawataka ni kina nani?
Wa viongozi tunawataka wanaonekana. Wewe unafikiri mtu kama vile President Martin Fayulu Madidi ambaye tangu azaliwe haujawahi kumsikia kama ameiba sijui kama ni dola moja kwa government tangu azaliwe hadi hivi. Lakini hawa wote ambao tuko nao hawajui namna gani wamoja wanafungwa kwa kuiba mali ya Kongo. Unawajua? Ni watu kama wale ndio tunahitaji, watu kama vile President Martin Fayulu Madidi. Hatuna wengine.
Tuna wengine wanajulikana, President Martin Fayulu.
Vizuri. Labda utujuze kitu cha mwisho ambacho watazamaji na raia ya Kongo na raia ya Uvira haifahamu. Kifupi, Martin Fayulu ameandaa kitu gani kuhusu Sud Kivu na Nord Kivu na Uvira kabla?
Kwanza ni wajulishe ya kwamba mimi kama vile mtoto wa Uvira nimechaguliwa kati ya watoto wengi wa Uvira kukuwa rafiki yake kwanza wa karibu. Kwanza kama vile mfanya siasa, kwa sababu wafanya siasa ni wengi, lakini kuwa kama vile kuwa rafiki yake wa karibu. Ndiyo maana nimetumika na yeye na ninakuwa bega kwa bega na yeye kupitia President Martin Fayulu Madidi.
Ndiyo.
Na hawa wafanya siasa wanaokuwa ndani ya ECiDé, ninaamini Mungu atatusaidia na Uvira na South Kivu yetu itapata mwangaza kupitia uongozi bora.
Kwa hiyo
Ndio maana ninawaomba Wakongomani, sio Wakongomani wa Uvira tu, sio Wakongomani wa South Kivu tu, Wakongomani wote nchini Kongo na wale wanaokuwa kwa diaspora, tusapoti President Martin Fayulu Madidi na tujitayarishe, tusikubali ule ubandia wa 2018 tena uendelelee. Nitakuuliza kama tena kwa bahati mbaya Felix anaweza kuwa tena na miaka 5 ya kuongoza nchi yetu Kongo, tutakuwa wapi?
Mimi sijajua hilo.
Sitakuwa sasa ni kuzikwa, itakuwa ni kuzikwa.
Mungu ndio mprogramu wa mambo yote.
Ndio maana inawezekana tena.
Neno la mwisho kwa watazamaji wangu.
Sisi kwa ECiDé tunasema c'est encore possible. Ninawashukuru watazamaji wote ambao wametusikia na ambao wanatufuata. Nimesema kwamba mimi naitwa Maungano Kihyoka Maki na kuwa katibu tendaji wa chama cha ECiDé jimboni ya Kivu ya Kusini. Ninawaomba Wakongomani kwamba inawezekana tena tupate viongozi wazuri wa kuongoza nchi yetu na mkongomani akacheka, na wale viongozi mmojawapo ni President Martin Fayulu Madidi. Kwa hiyo ninawaomba kutusapoti kwa kazi tunazozifanya, tupende nchi yetu ya Kongo. Pia ninaomba Wakongomani tuzungumuze na serikali yetu, tuzungumuze na waaskari wetu ili tupate amani, kusudi tukitumainia kwamba tutalibere nchi yetu na Felix ambaye naye ni mfungwa, tutakuwa tuko tunajidanganya. Kwa hiyo liberation ya nchi yetu ni sisi, ni kwetu Wakongomani wenyewe, kwa sababu nchi sio ya Felix, lakini nchi ni ya Wakongomani.
Asante sana mheshimiwa kwa mwitiko wako na kufika Kibenge TV.
Mimi pia ninakushukuru na ninashukuru watazamaji wetu wote wa Kibenge TV.
Vizuri. Hey, mimi naitwa James Simba. Unahisi ni kitu gani kitatokea kwenye heka heka ile inayoendelea hapa kwetu South Kivu, Uvira na Kongo kiujumla kuhusu washika silaha wa polini M23 pamoja na hao makanika na Mai Mai na watu wengine? Unahisi ni kitu gani kitatokea hapo mwaka unaokuja, mwaka 2023, kuhusu uchaguzi wa urais? Ni nani ambaye atawania kiti cha urais? Unahisi atakuwa Martin Fayulu? Unahisi atabaki kuwa Tshisekedi? Weka comment hapo chini, usikose kusubscribe, kucomment na kulike na kushare video hii. Naitwa James Simba. Unaweza ukanifollow kwa Instagram, unaweza ukanifollow pia kwenye Facebook page yangu ya James Simba. Leo nilikuwa na mheshimiwa nani?
Maungano Kihyoka Maki.
Shukrani.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.